Wapiga kura katika kaunti ya Kwale wanataka atakayechukua ama atakayechaguliwa kuwa gavana wa kaunti hiyo kuanzia kwa undani ama kuangazia kwa undani sekta ya utalii, kilimo ambazo zitasaidia kuimarisha maendeleo ya eneo hilo la Pwani ya Kusini. Wakazi hao wanasema kuwa sekta za elimu na afya ziliangaziwa sana tangu serikali za ugatuzi kuanzishwa miaka 10 iliyopita. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Kaunti ya Kwale ina jumla ya wakazi 866,820 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2019. Kaunti ya Kwale ikiwa na maeneo bunge mane yakiwemo Msambweni, Lungalunga, Matuga na Kinango. Kwale iko na jumla ya wapiga kura 328,253. Kwa kipindi cha miaka 10 ya ugatuzi ya serikali ya gavana anayeondoka Salim Mvurya iliboresha zaidi sekta za elimu na afya ikilinganishwa na sekta nyingine zilizogatuliwa. Lakini sasa wapiga kura wa Kwale wanaelekea debeni, wanataka gavana atakayechaguliwa kufufua sekta ya utalii katika mji wa kitalii wa Diani, eneo bunge la Msambweni. Ufufuzi wake ukilenga kutoa nafasi za ajira kwa vijana.
Katika Diani ambaye is the gateway ya Kenya hii kwa sababu ya tourism ambao wanatoka dunia zote ama pembe zote za dunia, ningetaka ipewe kipaumbele, manake ushuru mkubwa wa Kenya kama vile tunajua unatoka katika idara ya tourism.
Na pia hapa sisi tunategemea uchumi kutoka baharini, yaani nikimaanisha utalii, na imani pakubwa kwamba serikali ambayo itaingia sasa hivi utalii utakuwa kama vile zamani.
Kwa hivyo the new administration which will come in after 9th should focus more on tourism.
Serikali mpya ya kaunti ikitakiwa kuwekeza zaidi katika kilimo biashara kupitia uboreshaji wa zao la mnazi na korosho katika maeneo bunge ya Matuga na Lungalunga. Wapiga kura wakitaka kuimarishwa kwa miundo msingi ya maji katika maeneo yaliyokame kama Kinango na Lungalunga ili kuimarisha kilimo na ufugaji katika maeneo hayo na kuepusha wenyeji na baa la njaa.
Kwa mfano ukiangalia sehemu za Lungalunga wanaweza kufanya vizuri kwa ukulima wa mchele. Kwa hivyo wale wakipata kama wanaweza kupata mtambo wa kusagia mchele sehemu ile, itakuwa inawasaidia wale wakaaji wa Lungalunga ili kuweza kujipatia mtaji.
Yauliza wale wataingia, tujaribu kuangalia ukulima pia, na hasa tuwekee maji kwa wingi, ndio kule maisha ya wakaaji wa Kinango waweze kujimudu.
Sehemu ya Matuga imekuwa ni mbaya kwa upande wa barabara. Kwa hivyo gavana anayekuja tunahitaji ashirikiane vizuri na mbunge ambaye atakayeingia kuhakikisha kwamba sehemu ya Matuga pia imeweza kufunguliwa, ukizingatia kwamba ni sehemu moja ambayo ndio iko na uwezo wa kutoa chakula kingi zaidi katika kaunti ya Kwale, na ukulima wa matunda, ukulima wa mahindi.
Swala la madini na faida zake pamoja na utatuzi wa utata wa ardhi katika kaunti ya Kwale ni miongoni mwa masuala ya wapiga kura wa Kwale wanataka kuangaziwa na uongozi mpya.
Ukunda kuna Mbela Farm hapa, wakazi walivunjiwa nyumba zao na wakafurushwa na bila hata kupewa ile, hawakupewa fidia.
Kinyang'anyiro cha ugavana Kwale kimewavutia wagombea sita wakiwemo Fatuma Achani wa UDA, Hamadi Boga wa ODM, Chai Lung'anzi wa PA, Gereza Dena wa KANU, Chirau Mwakwere wa Wiper na Samirua aliyemgombea huru. Wapiga kura 320,000 katika kaunti ya Kwale ndio watakaoamua ni nani atakayekuwa gavana wao atakayeongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo na kubadili hali ya maisha kwa wengi wakazi wa Kwale. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.